Gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana taarifa zote ambazo zina trend huko mitandaoni. Kinacho trend, kinachovuma kwa sasa, kwa Kiswahili maana trend ni kuvuma. Kinachovuma kwa sasa, kinachovuma ni kuhusiana na Paula kuandika ujumbe mmoja hapa kule kwenye snap yake na kusema kwamba mambo asivyo yamebadilika sana. Yeye na Rayvanny mambo yamebadilika sana, walivyoanza ni tofauti kabisa. Sasa Juma Lokole pia ameweza kushika huo ujumbe wa mwanadada Paula. Juma Lokole kama tunafahamu ni mtu ambaye ni wa karibu sana, kati ya Rayvanny na Juma Lokole. Ni wa karibu pia kati ya Paula na Juma Lokole. Juma Lokole manake ni mshikaji ambaye anawafahamu kina Paula, anafahamu Rayvanny ndani nje, kwa sababu ni wana ambao wako WCB wanafahamiana. Paula kuandika ule ujumbe, Juma Lokole kama ipate hiyo taarifa akasema, "He, kulikoni tena jamani?" Kinachovuma kwa sasa ndo hicho. Paula kuandika ujumbe kwamba sasa hivi inaonekana Rayvanny kama vile kapunguza mahaba, lakini hajamtaja jina, ila tukaandika na kusema kwamba ngoja nikusomea haraka haraka ujumbe alioandika Paula, na Juma Lokole akaja kuchukua na kuposti na kusema kwamba jamani, amkeni kumekucha, amkeni kumekucha. Jamaa amesema kwamba Paula amesema kwamba alikuwa hawezi lala bila kunitafuta, yani usiku hawezi kulala bila kunitafuta. Huyo nani? Mwanaume wake. Tunafahamu tukiwa kwenye mahusiano hasa mapenzi yakuwa ni ya moto mapya, huwezi kulala mpenzi wako hujamtafuta, huwezi kukubali usinzie, yani unasikia kwamba ulale kwa sababu bila kumwambia, hata kama unajisikia vibaya utamwambia sorry, baby leo I'm not okay, basi nitakucheki baadaye, nitakucheki kesho asubuhi nikiamka, kwa sababu najisikia kama vile siko sawa. Yani huwezi kukubali mpenzi wako ulale bila kumfanyia chochote au kumpigia simu kufanya nini. Sasa hiki kitu alikuwa amekizoea Paula. Paula anasema kwamba alikuwa hawezi lala bila kunitafuta, lakini sasa hivi mwambe inaonekana anapiga usingizi wala hana time naye kabisa. Ni hata nilale bana, nijichokea kwanza, nimetoka studio. Lakini anaendelea kusema kwamba lakini wakamloga, akaweka emoji ya kulia, akasema kwamba nyie, akacheka. Juma Lokole akasema kwamba asante studio, walete wananchi tujadiliane kidogo, halafu akacheka sana. Juma Lokole mbea huyu anasema kwamba asante studio, walete wananchi tujadiliane kidogo. Wa kwanza hapa namuona alikuwa mwananchi wa kwanza kuja hapa kujadili alikuwa ni Ruby. Mwanadada Ruby akaja kucheka sana. Huyu akaja kusema kwamba akiachwa, huyu ni Amigal lakini sio Amigal yule wa Wasafi, ni fake. Akasema kwamba akiachwa nitapika pilau kwangu hata kama sitaolewa mimi, kwamba kama ameachwa atapika pilau kwake hata kama haolewi yeye. Kwa maana yake hao unakuta ni team Feima ambayo hawapendi Paula awe na Rayvanny, ambao wanampenda Feima ndo awe na Rayvanny. Sasa asema kwamba mimi kama tasikia ameachwa Paula, kama kweli kaachwa, mimi nitapika pilau hata kama siolewi mimi, ila nitafurahi sana, maana tulimuonya hakutaka kusikia. Huyo akaja sema kwamba nitakuita shogangu usihofu, nasubiri siku tamko litoke. Kwa hapa anasema kwamba jamani, hata mimi mtu niita, akasema kwamba shogangu nitakuita, nasubiri tu tamko litoke kwamba kaachwa, nikanunue mchele na viungo vya pilau. Wanasema kwamba mimi nitagoogle biliani la kuku wanavyopika, walahi nitapika nitembee kwa majirani zangu tule na kigoma chetu cha Uruguay juu, tuna enjoy maisha. Huyu mtoto simpendi kabisa. Da, Paula hapa nahisi ndo kipimo tosha. Umeona kwamba ni kiasi gani haupendwi, ni kiasi gani kuna watu wanakuombea mabaya, wana kiasi gani. Kama ulikuwa unajaribu basi inabidi, kama ulikuwa unajaribu kuonyesha kuposti ujumbe kuonyesha kwamba sivyo Rayvanny he don't care about you anymore, basi inabidi ubadilishe system. Kama ni maombi, fanya maombi sana. Kama ulikuwa unatania kwamba lakini hamjaachana, fanya maombi sana sija kukuacha, sababu kuna watu mpaka wanataka kuchinja ng'ombe kwa sababu yako, ukishaacha tu. Unasema kwamba kuna pilau ya kuku ya kienyeji mimi nitapika. Huyu anasema kwamba du, watu mna roho mbaya, mimi hapa Kenya nitasherehekea mwezi mzima. Anasema kwamba usisahau kunialika na mimi jamani, tuje tu enjoy kwa pamoja. Anasema kwamba niache wapige swala la sitawasahau watu wapiga ngoma, mtakuja pia mnipigie ngoma nifurahie kuachwa kwa Paula. Wanasema kwamba asijali yupo Kilimani, akishuka Tambalale atamcheki. Wanasema kwamba mapenzi mapenzi matamu, mapenzi matamu in Sala voice. Wanasema kwamba hilo ndio kwanza tu la kwanza, mdogo wetu tulia, ukutane na tui la tatu au la pili utajua hujui. Huyo ndo Rayvanny na hayo ndo maisha ya wasanii. Kaa kwa kutulia mdogo wangu. Wanasema kwamba kuachwa kwa nukia jamani, nitafanya sherehe huyu mwanamke akiachwa.
Tulimwonya sana akatuona sisi mataira. Wanasema makiki za kipuuzi hizi msisumbue. Sasa kwamba atakoma, sisi tulimwambia. Sasa kwamba kaachwa suni, na sisi tuna enjoy tu maisha. Sisikia la mkuu huvunjika guu. Naona watu wengi wanaombea tu. Sasa kwamba sema Premium Tears Loading Team, Faima hello. Mambo ni pambe tu kwetu. Sasa kwamba wameachana leo, nimemuona posta pale kwenye jengo la Diamond Plaza. Sasa kwamba hapo bado hapo, endelea kusikilizia tu. Sisi tulishakuonya kitambo sana, utaachwa kama mamako alivyoachwa na Harmonize. Harmonize bana aliachwa na Kajala, sio Harmonize alimwacha Kajala, kwa sababu Kajala ndo aliamua kujitoa pale, akawa ameondoka zake kwenye ile penzi la au mahusiano ya Harmonize na yeye Kajala. Akaona sio shikaji, kwa sababu taendelea kuzalisha utu wangu mpaka lini? Yaani nikubali mimi na mtoto wangu tuchezewe na mwanaume mmoja, afu kisa nini kwanza? Yaani kwa special gani alionao mwamba niendelee kukaa kwake? Kwa akasema hapana, siwezi, akajikataa. Mazaka Paula pangusa picha zake zote kwenye peji yako. Zeni nenda zako Nigeria kwa kina Chike, maisha yanaendelea, stress za nini mtoto mzuri kama wewe? Achana na huyo Rayvanny. Anasema kwamba kumekucha kumekucha bia tamu. Anasema kwamba kumloga tena au mapenzi yameisha, ushatumiwa vya kutosha, hauna kipya tena, kwa hiyo yeye anaenjoy kabisa. Wanasema kwamba wataachana tu. Wanasema kwamba yuko busy na Mac Voice, that's why now hakucheki mara kwa mara, ila usijali, still anakupenda. Bora tu wewe umemtia moyo, maana leo wengi wanakatishana tamaa tu, yani hakuna anayesema kwamba kuna hii labda kuna hii na hii na hii na hii. Unajua zile unasema kwamba nasikia kaachwa, unasema kwamba sema kimeumana, sema kimeumana. Wanasema kiki tu hiyo, wanasema kwamba kumekucha, wanasema kimeumana. Huyu mtoto haya mapenzi ya mjini tulimwambia hayajui, lakini yeye akajifanya ni gwiji wa mahaba. Anasema breakfast soon loading, anasema kwamba kumekucha, atulie dawa ingie taratibu. Anasema kwamba remember there is memes and the reality anyway. Anasema tunakaribia kumaliza mwendo. Anasema kwamba kaona watu wamemkalia kimya, kaamua aje na kiki ili aweze kumwongelea. Anasema kwamba fresh tu watu washajilia mzigo, tupa takataka kule. Haina maana tena hiyo, ishaliwa. Anasema kwamba mapenzi mapenzi mabaya, mapenzi mabaya. Rayvanny afanye umwache sasa, na sisi tujaribu bahati zetu. Kizuri kula na ndugu zako bwana. Rayvanny, achana huyu mtoto na sisi tumchukue. Hizo ni baadhi ya comments za watu hapa kwa Juma Lokole. Baada ya Juma Lokole pia kuwa amepata ule ujumbe wa mwanadada Paula wa kusema kwamba alikuwa halali bila kunitafuta, lakini sasa hivi si nani kamloga, akasema ila nyie basi tu. Wewe comment yako sio nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.